Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole baada ya kuwa RUSHAYNA aliyekuwa mke wa Haji Manara kuwa ameshambuliwa na Tanzania, kwamba yule RUSHAYNA bana kujipendekeza sasa hivi kwa huyu mwanaume wa Hamisa Mobetto kumezidi sana. Inaonekana labda utakuwa unamtaka, na Juma Lokole akawa ameposti na wakimcheka kweli kweli kwamba dada wa watu maskini wa Mungu hapoi, kila muda anajaribu kuzungumzia ili penzi la Hamisa pamoja na Kevin, huenda anaweza kawa kweli anamtaka. RUSHAYNA yeye alichokisema, alisema kwamba shemeji, tunaomba umchukue tu ndugu yetu TZ, kuna giza sana, akae tu huko huko, akae tu huko huko. Huyu akasema kwamba wewe naye uchelewe usitie doa jamani, ndoa ya watu. Wewe akamwambia kwamba unavyopenda au ukewenza uchelewi, sema nini hapa, ushindwe na ulegee katika jina la Yesu Kristo. Huyu akasema kwamba jamani, shoga Kidawa limemkuta jambo. Shoga Kidawa limemkuta jambo. Huyu kwamba huyu ex wa Takadini muda wote anatamani kuzagamuliwa tu. Wasema Juma Lokole, najua sasa hivi moyo wako hautulii kabisa ukiona huyu dada anazidi kung'ara nyota yake, moyo wenu unawauma. Ni kwamba Mungu kambariki sana, ukweli utabaki hivyo. Aliyepewa kapewa tu Juma Lokole, hata mngefanya nini hamwezi kumshusha mwanamke hata siku moja. Mungu wake ni mkubwa mno na Mungu wake halali. RUSHAYNA anatamani angekuwa ndo yeye, nyota yake ilishafifia maskini. Akitafuta kiki kwa Harmonize, lakini bado tu mambo yameshindikana. Wasema kali ashindwe na alegee kwa kweli. Wasema kama nasemaje? Juma, na bado mtaweweseka sana. Kama umeanza kupata wenge sasa hivi, kumbuka hata wiki haijapita. Na huyu mwanaume yupo sana kwa Hamisa na amekuja kuenjoy na Hamisa. Hamisa amepata burudani kutoka huyu mwanaume wake na bado mnaweweseka kwelikweli. Sasa Juma, kweli mwanaume anavyoonekana ni akuja kutoa milioni 1 Muhimbili kweli? Yaani ametudharau wa Tanzania kiasi hicho kama sisi ni maskini mpaka tunapokea 1 million. Mimi ningekuwa ndo mpokea hiyo pesa nisingeipokea kabisa. Ningeamua tu kuvunga na kukaa kimya. Bora nikae bila pesa ila sio kupewa 1 million. Mwanaume anaonekana anadai ana pesa lakini anakuja kutoa milioni 1. Yaani ni kwa mfano. Lione vile wizi jamani, tena ashindwe kabisa. Hamisa mwenyewe anatembea kama anaumia. Wasema waga wadangaji huwa wanajuana tu. Hamisa ameshamjua huyu RUSHAYNA anamnyapia nyapia mwanaume wake. Wasema halicho tafuta atakipata. Asema mtu aache asili yake, shemeji anaweza kumpeleka Paris na bado akachukuliwa tu jamani. Tena mambo ni makubwa. Wivu tu jamani, Kambloko ameonega kwa wivu akajua kuwa vibe tu. Eti wivu tu Kambloko amonenga. Sijui ni nini. We Juma, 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 najua unatamani sana hii nafasi ya Hamisa Mobetto, lakini ndo hivyo. Nyakunyaku wameanza jamani. RUSHAYNA nyakunyaku naye pia siku hizi wameshaanza kujipendekeza kwa huyu dada. Wanataka wamchukulie bwana wake, maskini wa Mungu. Hamisa kuwa makini sana, kajitafuta kajipata, hataki kuvuruga penzi lake. Jamani, utarudi kwenu Shinyanga, tuliza komwe, endelea kuwadangia wa Nigeria. Huko Dubai kaa mbali kabisa. Huyo ni wa Hamisa Mobetto, tunaomba umheshimu. Wanaume jamani, hamna aliyejipanga kuoa, anahitaji mimi kuoa kuolewa jamani, okay? Wasema tena ashindwe na legee kabisa. Shemeji, shemeji ukute anamtamani, maana huyo naye hajambo kwa kujipendekeza na kujiona yeye ni mzuri. Anaweza kuta anamtumia DMs na mapicha tofauti tofauti kwenye Instagram ili mwanaume apagawe aweze kumpenda yeye na mwache Hamisa wetu. Wasema huyu dada mwishowe atumalize kutuonja jamani wote. Kila sehemu anataka kwenda, kila sehemu anataka kujaribu. Wasema kumekucha, Liklozi yupo wapi jamani siku hizi? Ila huyu bwana wa Hamisa anafanana na boyfriend wangu kabisa. Wasema kama tulivyokubaliana, wanaume wa show show, wanawake watukimbie hadi wajute. Jamani, asivi ni mwendo wa show show mwanzo mwisho. RUSHAYNA ana nyota ya maji ya kandolo jamani. Yaani huyu hapa yeye anatumikaga na kuachwa.
Juma Lokole, Juma Lokole, hivi huyo mme wa Hamisa ndo yule shabiki tajiri mchezaji wa Azam au kavaa kikolo sana eh. Wasema RUSHAYNA ni mzuri, sema nini, ana mikosi jamani, ila mwanamke yule ni mzuri sana, kwanza waga nampenda mno. Wasema tuko bize na umbea wa ndo maana serikali imeamua iuze bandari. Imagine pesa ya kula, mimi nimenunua bando tu, hata kula sijara. Wasema jamani, maana Manara anacheka tu huko aliko, mwanamke wake anavyohangaika kwenye peji za udaku kuhakikisha ana comment chochote maskini. RUSHAYNA hana bahati jamani, kila anakopita anachambwa. Sasa nasemaje? Ila wabongo eti ushindwe na ulegee. Mama Matunguli sasa hivi ameamua kwenda, Mama Matunguli, Mama Mobeto manake ameenda kwa mganga ili mwanaume wamkamate kweli kweli. Wasikwamba du, mbona jamani huyu atafute wake jamani, anahangaika. Wasema hakuna jipya hapa, hata kama angekuwa ni Rich Forever, sisi tulikuwa tunamuelewa alipokuwa na Diamond, hata kama hajawahi kuwekwa public, lakini tulikuwa tunamuelewa sana, tulikuwa tunampenda mno na bado mtomia. Sisi ndo wapopo, tumeshapata mpopo mwenzetu na mambo ni mazuri kweli kweli. Mtasubiri sana, mtahangaika kweli kweli. Nasema nasemaje? Nasemaje? This time watu mtaomba po, mtaomba razi kwa sababu Mungu amembariki huyu, kambariki kweli kweli, na bado mnaumia. Juma Lokole, poleni sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini sipana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa sababu unatoka kama kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me again kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy na updates zetu ambazo daily sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me again.